Nalia zenzeo, zenze nalia zenzeo, huku kwetu kuna vilio, zenze nalia, baba na mama waliniacha, zenze nalia.
Mini nafsi iliyoa ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Sharon, Sharon, Sharon. Zenze nalia zenzeo, zenze nalia zenzeo, huku kwetu kuna vilio, zenze nalia.
Suleiman, nadhani kazi yangu nimeimaliza. Ni wewe sasa kumchukua mke wako na kumpeleka kwako, alafu nitakukuta kwako.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Sawa.
Zenze nalia zenzeo.
Hawa binadamu roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa mbele za Mola mtajutia. Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Mini nafsi iliyoa ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Mini nafsi iliyoa ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, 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 mwenzako nateseka mie.
Ndenge nalia ndengeo, kila siku kuna vilio, ndenge nalia. Baba na mama waliniacha, ndenge nalia.
Suleiman, kwa nini bado unaniogopa? Lakini nikupongeze kwa kazi kubwa uliyoifanya. Hii ni mojawapo ya hatua ya kumrudisha mke wako kwenye uhai wake.
Ndenge nalia ndengeo, ndenge nalia ndengeo, kila siku kuna vilio, ndenge nalia. Ndenge nalia nzezeo, zeze nalia zeze. Kila siku kuna vilio. Kila siku kuna vilio, zenze nalia, zeze nalia, zezeo. Zeze nalia, zezeo. Kila siku kuna vilio, zeze nalia. Zeze nalia, zezeo. Zeze nalia, zezeo. Kila siku kuna vilio, zeze nalia. Kila siku kuna vilio, zeze nalia. Kila siku kuna vilio, zenze nalia.
Suleiman,
Yes.
nadhani kazi yangu nitakuwa nimemaliza. Kinachobakia hapa ni mimi kukuachia maagizo. Nadhani umeona jinsi ambavyo nimefanya.
Yeah, nimeona vizuri sana.
Kazi yangu itakuwa imekomea hapa, ila itakuachia dawa. Hii ndo dawa yenyewe. Utakuwa unachukua kijiko kimoja unaweka kwenye maji. Sijui kama tunaelewana.
Tunaelewana hapo mganga. Nakufuata vizuri sana tu.
Asante. Utachukua kijiko kimoja unaweka kwenye maji, kisha unamuosha na unamunyoosha. Ukikamilisha hivyo, baada ya siku 7 mke wako atarudi kwenye hali yake.
Ndenge nalia, ndengeo. Zenze nalia, zezeo.
Kazi yangu itakuwa imeisha. Niwe kutekeleza yale niliyokuagiza.
Sawa, nimekuelewa.
Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Kila siku kuna vilio, zenze nalia, zeze nalia, zezeo. Zeze nalia, zezeo.
Suleiman,
Naam mganga.
tekeleza hayo niliyokuagiza.
Sawa sawa.
Usije ukagairi hata moja. Ukifanya uzembe itakula kwako. Mimi kazi yangu imeisha.
Binadamu roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa mbele za Mola mtajutia. Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Mini nafsi iliyoa inaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Mini nafsi iliyoa inaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, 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 mwenzako nateseka mie.
Unajua bwana Dabu, mimi nimefika hapa kuja kuongea na wewe mawili matatu kufuatana na kazi. Nilikuwa nataka unifikishie ujumbe kwa mzee kule juu kwenye kazi kule. Mwambia kwamba siku hizi sipo sawa. Kuna mambo mengi sana ambayo yananisumbua kichwa na bado mpaka nafuatilia sasa hivi. Kwa hivyo inanifanya mimi nisifike kazini. Kwa hiyo ndo nimeona labda nikikaa hivi na bila kufikisha ujumbe wowote huko, labda sometimes unajua wazee wenye kazi zao tena.
Yeah, ni kweli kwa sababu hata mzee mwenyewe alikuwa anakuulizia kule. Unajua kwa tulivyokuzoea sio kawaida yako kuchelewa bila taarifa. Unaona ya ndo mzee pia alikuwa anakuulizia. Hata waelewi nini kimekusibu yani. Sababu hata mimi mwenyewe hapa nilikuwa mpango nije nikuone huku nikipata muda. Ya nije nijue nini kinakusumbua, lakini kama Mungu tena ukawa umefika.
Ndugu yangu, nakwambia ili moja tatizo ambalo niko nalo sasa hivi inaniumiza kichwa sana.
Da.
Mpaka sasa najua kila mtu anakuwa anaita nakuwa chizi, sieleweki, mara moja mbili tatu. Lakini natumaini tu mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo nilichokuomba tu ni hicho, nifikishie ujumbe kwa mzee. Kama atanielewa na kama atasema eti basi kwa sababu nimechelewa kazi atanifukuza, pia ni poa tu.
Aya bwana.
Ila atanifanyia nguvu sana rafiki yangu.
Kuhusu kuongea na mzee usijali. Mzee nitaongea naye na nitamueleza na kusumbua. Lazima nitamwambia. Na pole sana ndugu yangu kwa matatizo.
Nishapoa ndugu yangu.
Ya, pole sana. Kwa sababu kitu kizito. Unajua ulivyopotea kule kazi imepoa, wewe ndo unawezanaga na hicho kimashini chako nini ukisukuma. Sasa watu kuna muda tunakaa tunaangaliana.
Mtoto mwenyewe nataka nimwahi kwanza kidogo kama mdogo hapo, ili nijue kisi mambo mengine yako pale. Pamoja basi.
Pole sana ndugu yangu.